Nipangia hapa kabisa.
Uko sawa eh?
Niko sawa.
Hivi zito kweli biashara mimi itanitoa kweli jamani?
Naona ulinianda. Hiyo inakutoa mwalimu.
Hii ya mbuyu.
Inakutoa kabisa kabisa. Alafu nikupe siri tu, mimi mwenyewe nina mpango wa kuanzisha biashara kama hii.
Isiwe inani.
Ah, sio ubuyu, hata karanga.
Visiingiliane unajua.
Haviingiliani. Naona umeshtuka kidogo mwalimu.
Yaani jamani.
Naona hapa umeniandalia. Ngoja ni nani nimalize huyu.
Zuu! We Zuu! Njoo. Yaani kwa kweli hapa mimi sioni kama kwa kweli nitatoboa hapa. Nenda la tano elfu, naomba ukanitie umpumbavu mwenzio na kanitia Andunje aje hapa saa hizi. Na shida naye. Toka. Chapu! Mimi nachoka.
Mtoto anakaa na bibi yake.
Anza darasa. Toka.
Shikamoo.
Mara.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Hivi Andunje. Hizi ndio hela ambazo mimi unaniletea kwenye ubuyu ambao nimekupa, unaniletea hizi shilingi ngapi? Hata buku mbili zinafika hizi.
Samahani, nikuelekeze ilivyokuwa sasa. Kwa mfano kama jana, unajua wale wanafunzi wengi walikuwa wanakopa kule kununua.
Msogeza sura lako huko lipeleke huko.
Yaani jana wanafunzi wengi walikuwa wamekopa kuliko kununua. Kwanza muda pia ulikuwa umekwenda, nikasema basi nunueni, nunueni kama ulivyosema. Wakasema sisi tupe kwanza tulipa kesho, ni leo ndio nifuatilie tena madeni ndio nilipe. Hapo kwa kichwa kinakuwa kina mambo mengi. Kwa kama hapa kichwa kina mambo mengi, nisome, niandike. Niandike masuala ya kilimo, nimalize tena kwanza kudai tena nachanganyikiwa mimi hapo.
Msubiri kwanza. Biashara yangu mimi nimekupa ukopeshe ama uuze afu uletee mimi hela.
Yaani niuze yani nikuletee hela. Sasa wao sasa wataka kuchukua, hapo nikisema hata nipeleke nyumbani kule ndo watachukua kabisa kule.
Hivi Andunje. Hivi unajua wewe nakufikiria wapi alafu nakuona wapi wewe?
Mimi
Hivi unajua ninakuwazia makubwa yaliyo kiasi gani? Hivi unajua wafanyabiashara wakubwa walikotokea wewe?
wafanya biashara kubwa.
Yaani haki ya mama nakwambia Andunje nakuona mbali. Yaani wewe kama sio modeuji unauvunja bei ndani yako, utakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa ujui tu wewe.
Yaani hapa mimi ninaonekana kama modau mimi.
Unamuonaje?
Hapo jabai.
Kabisa, kabisa kabisa.
Du.
Yaani mimi nakuona taji hivi, kwa nini mimi sitafuti wanafunzi wengine wanifanyie kazi zangu? Kwa nini ni wewe?
Du.
Uoni kama una kitu ndani yako?
Mwalimu, kama unakwenda unanichapa chapa kila siku, unajua mimi naona kama unanichapa chapa mimi. Napagaa mimi ndio maana nikasema mwalimu, mimi kama ikiwezekana mimi mwalimu tena mimi biashara mimi sitaki tena kufanya tena. Mimi kwa sababu mimi siwezi tena, mimi sitaki. Mimi sitaki tena. Mwalimu. Hii si vitumbua hivi.
Vitumbua hivi Andunje.
Basi sisi ndo mara ya mwisho.
Unaenda kufanya?
Nafanya sasa hivi mara ya mwisho.
Sasa naomba viishe vyote.
Hivi vinaisha.
We.
Hii chapu kwa haraka. Nenda darasani sasa hivi nakuuzia.
Aya sawa. Kapige kazi Andunje.
Chapu kwa haraka.
Nakuaminia eh?
Hilo swala la kumchana unamchaneje? Kwa sababu yule tulishamuonyesha sana.
Shikamoni mwalimu.
Marahaba. Nini hapa saizi?
Nimetumwa, mimi nimetumwa.
Na nani?
Na mwalimu na Madam Suzi.
Amesemaje?
Amesema kwamba nije kwa mwalimu Nanga, anasema kwamba yeye anaomba chai.
Sasa sikiliza mzee mwenzangu. Hapa inabidi uwe kama muhindi, kuwa romantiki.
Ndio.
Mwekee ujumbe. Tafuta karatasi yote, andika ujumbe.
Mimi sinatembea na vimemo.
Kumbe unavyo?
Mimi navyo vine vitini.
Umejipanga?
Subiri.
Mwalimu. Hiyo nini mwalimu?
Sikia sasa, nuia. Nuia kabisa ni aelewe.
Okay. Suzi. Suzi. Suzi.
Ngoja kuwa romantiki. Kama watangazaji wa kwenye redio wale vipindi vya mapenzi.
Suzi, nimekuita mara tatu. Ukiniona unione mimi tu, mwanaume yoyote uione sura yangu mimi, kitumbo changu kione six pack, mashavu yangu yaone yana dimples, unione handsome boy kuliko wanaume wote. Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Atoki.
Aya.
Mwalimu.
Uwe makini.
Na kikombe kimoja.
Nini?
Kikombe.
Hapo atoki mzee mwenzangu hapo.
Mwalimu, naongeza vikombe viwili, vikombe viwili.
Nini nini?
Na nini?
Vya kwake yeye.
Yuko na yule mwenzie yule.
Hiki hapa hiki.
Yule tunataka napenda kukaa naye yule.
Viwili hivi.
Uwe makini.
Ah ah ah.
Uwe makini.
Na umwambie imetoka wapi sasa.
Ani niambie sipitaka kwa Mwalimu Nanga.
Uwe makini.
Aya.
Achangamka.
Aya.
Uwe makini.
Aya.
Wewe utanipa majibu mimi.
Kumbe vitu vyepesi.
Zu, Zu. Njoo, njoo, njoo. Njoo na unakosa mambo njoo. Wewe vipi wewe?
Mimi nilikuwa box lakini tena imezidi.
Hebu hii ngoja niende nazo ofisini.
Mwalimu, samahani, naomba kwenda chooni.
Nishakuzoea nendaga huko.
Kidogo tu hapo nakusikia muda wote.
Acha acha kuja mwana kuja kutoa mwana sio wako. Kula kula hapo. Mimi na chai.
Andunje.
Nisha mimi na chai kila kitu hapo.
He, hii si ya maziwa hii.
Andunje.
Kunyweni, kunyweni, kuleni, kuleni.
Wewe.
Kuleni kwanza hapo niwape story.
Oye, hivi vitu umepata wapi Andunje? Ah, na chai ya maziwa.
Maswali gani hayo? Kuleni kwanza, kuleni vitumbua. Angalau onja vitumbua hivi.
Chai tamu hiyo.
Bwana chai vitumbua.
Mida hii imeondoka.
Na mimi vipindi vyangu vyote nishamaliza. Hapa tunasubiri kengele nirudi zangu nyumbani.
Sijaona majibu yote hujui kurudi.
Nitakuwa najifikiria. Au ungemfuata. Unajua wanawake wana aibu. Ungemfuata.
Hiyo inakuwa kama kimasomaso sasa.
Kimasomaso. Wewe sema naye.
Basi umesikia? Mimi ngoja nikazungumze naye alafu ndo sisi tusaidi tuondoke.
Fanya hivyo.
Nisubiri. Ngoja nizungumze naye.
Kaza sasa. Kaza ile.
Yose! Madam.
Mwalimu Nanga, habari?
Naona unaendelea na majukumu.
Tunapiga kazi.
Na laya ya kuendelea na majukumu ukiwa umeshiba. Aya. Unaonaje mkono mwanaume? Na mimi ukiacha na vitu hivi vingine ninavyovifanya, ningesema ni focus. Mimi ni mpishi mzuri. Mimi mpishi mzuri sana.
Ongera.
Sasa jiulize, hiyo ni chai. Na kama nimeota hivi, nikasema leo nipike chai ya maziwa. Nikaeka giligilani, nikaeka mdalasini, nikapiga na iliki, na kwenye kamfuniko pale nikakotilia na kaujumbe.
Samahani Mwalimu Nanga. Una tatizo la kiakili kidogo, eh? Samahani. Una tatizo la kiakili eh?
Amna, unajua hiyo situation inatokea kama inatokea moyo kuna sehemu umefika. Kawaida ndio unaweza ukaona kama mtu mwenzio ana upungufu kidogo wa akili, lakini moyo kuna sehemu umetua. Lakini natumai umeipenda chai yako.
Samahani, msubiri bwana. Wewe unaongea chai gani bwana? Mimi nina kazi hapa. Chai gani unaongelea wewe? Samahani.
Wewe ulimtuma kijana yule aje ofisini pale akachukua chai, nikampa na vikombe, nikaeka na kaujumbe. Sasa nikaona kimya kaujumbe.
Nani?
Andunje.
Hey! Eh?
Alafu mwalimu eti anasemaje? Eti kuna kitu anakiona kwangu mbali eti. Kwangu mimi anaona kitu mbali.
Kitu gani hicho?
Eti anasemaje? Nakuona utakuwa mfanya biashara mkubwa sana, eti anasema mimi nitakuwa kama Mo, mimi Mo.
Andunje, sikia.
Eti anasema utakuwa kama Vunja Bei, mimi Vunja Bei, mimi Vunja. Mimi Vunja.
Vunja vunja.
Mimi Vunja.
Vunja vunja.
Eti mimi Vunja.
Vunja.
Kama ni vipi? Kama wewe eti uza nani akachukua chai? Ah.
Makopa.
Mimi.
Makopa. Kumbe walimu wanatakana.
Wanatakana. Alafu kuna mwalimu anasemaje eti? Eti mwalimu, usimwone mtu mwingine, nione mimi. Ukiona kitambi changu unaona kama unaona six pack. Ukiona mashavu yangu kama vile na dimples. Nikamwambia walimu wanatakana. Nikawaacha.
Andunje. Hiki kitumbua kitamu.
Poa, so poa.
Kina iliki ndani yake.
Tamu. Kula basi, acha maneno mengi na wewe.
Kitumbua basi subiri kwanza. Hiki kitumbua umekitoa wapi?
Tumbo si nani kanipatia ni mwalimu Suzi niuze.
Eh?
Mwalimu Suzi ndo kaniambia niuze.
Kwa hiyo hapa tunakula baadaye tunalipa au inakuwaje?
Ah, yeye free, yeye free. Mimi najitoa kwa ajili yenu nyinyi.
Free boti.
Yeye free bot.
Umejilipua.
Najilipua kwa ajili yenu. Nyie kuleni. Yeye free bot.
Andunje. Mimi nakuja.
Wewe sasa unakwenda wapi Zu?
Alafu Zu kinichoma.
Wewe unakwenda wapi Zu?
Zu kinichoma.
Wewe Zu?
Zu.
Huyo ticha
Huyo ticha huyo. Ah!
Ticha kauta.
Ticha kauta, ticha kauta, ticha kauta, ticha kauta, ticha kauta.
Kauta, ticha kauta, ticha kauta, ticha kauta.
Ticha kauta, ticha kauta.
Ticha kauta.
Wewe ticha kautaka, ticha kauta.
Katuletea shoba huyo.
Shobo. Leo vitumbua tunavila vyote, tunavila vyote, tunavila vyote, tunavila vyote.
Tuna vile vyote.
Wewe huyo mtoto huyo, huyo ticha huyo, ameshabaka huyo.
Hey. Hey.
Leta ataisoma namba.
Mwisho wa siku tunataka nani?
Nani mfanya biashara? Mimi mfanya biashara.
Sawa, mimi Andunje unajua mimi roho yangu hapa hainipi kabisa.
Mimi
Unajua mimi na mashaka na uzuri unajua.
roho yangu inanipa.
Eh?
Mimi roho yangu inanipa.
Unajua mimi nakula hapa basi tu.
Kwanza hapa nataka niunganishe na mafuta hapo kwa sababu sijapaka mafuta muda mrefu. Nikamua hapo. Hapo ujumbe wako. Ujumbe. Unaweka hapa juu. Wewe kula maliza, mimi ndo natetea, mimi ndo napambana. Na nipigwe tu kwa ajili yenu, napigwa.
Ah. Wewe njoo. Ah.
Wewe embu mikono ifanye.
Ha! Zuu Andunje yuko?
Yupo kule anakula vitumbua.
Kwisha.
Nani umesema nani uko huko?
Andunje yuko kule anakula vitumbua.
Vitumbua na nini?
Nilijua.
Na chai ya maziwa.
Iko kwenye chupa.
Eh.
Ina mfuniko hivi mkubwa.
Ndio.
Umesema uko wapi?
Wako kule nyuma na kina Mlewa kule.
Huku nyuma huko.
Eh.
Nyuma.
Na mimi?
Yaani mimi jamani.
Wewe. Usi ndio ule uju.
Andunje. Andunje vitumbua vyangu mimi mwalimu. Hivi mtu mzima mtoto huyu jamani.
Ona, ona.
Nanga, hata wewe hivi unamiliki nywele anazomiliki huyu? Huyu anafuga mapaka kwenye hiki kifua ni kitu gani jamani?
Wewe.
Wamekopa vitumbua vyote. Wamekopa vitumbua vyote.
Nani?
Mwalimu Suzi, madam, nani?
Mimi huyu. Ehe.
Mwalimu mimi sikujua kama ni vitumbua vyako vyote tumekula wewe.
Mamangu nimekula hasara na leo mwalimu.
Tumekula wamekuja kuchukua kina Zuu na mimi wamekuja kula.
Mwalimu muongo, mwalimu muongo.
Aha, kwa hiyo kumbe ulikuwepo hapa si ndio eh?
Sogea, sogea, sogea huku, sogea huku.
Wameshawishi, wameshawishi.
Mwalimu hamna ametuletea mwenyewe.
Kaa chini hapo, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Wameshawishi.
Hivi Zuu uko serious kweli?
Ana chai wamemaliza.
Mungu jamani, mimi biashara yangu jamani, mwalimu Nanga, mimi biashara yangu vitumbua jamani.
Kwa hiyo wewe ndio umekunywa chai na wenzio.
Mimi Zuu na Mleo
Ehe. Ehe.
Ha!
ndio wamekuja wote chai.